Kwanza ninajisikia amani. Kwenye siasa kuna mambo mengi sana, lakini cha kwanza uamini, ukihubiri demokrasia uiishi na uyapokee maumivu ya demokrasia na usonge mbele. Hilo ndio jambo la kwanza. Na jambo la pili, ninafurahi chama chetu tumeonyesha, tumeweka kwenye sheria wanasema presidency.
Presidency.
Kwenye intelligence tunaita nini? Tunaita sijui lugha gani naweza nikaitumia. Tunaitumia sisi kwenye intelligence. Yani tunasema tumetengeneza alama ambayo yeyote atakayeishi atatufuata. Tumetengeneza alama ambayo vyama vingi Afrika vinahubiri haviwezi kuiishi.
Kama zile za upinzani, vyama vya upinzani.
Kama tena sio upinzani, vyama vyote Afrika.
Vyote.
Ninakueleza kwamba mimi hata siku ya kwanza ya pili naongea na mwenyekiti mstaafu Mbowe, naambia, "Are you serious? Nataka kuwa hivi?" Anasema yes, hii nimeitengeneza mwenyewe demokrasia. Nataka iwe tunavyozungumza. Na ni kweli ikawa vile tunavyozungumza kwamba kila kitu kitakuwa open. Dunia nzima itashuhudia. Kura ya Yericko itapigwa na itahesabiwa na itasema imempigia nani na ushindi utakuwa wapi.
Yaani ulikuwa very honest kwenye hilo sakata sababu ulikuwa naye Bennett to Bennett, na sasa ilivyotokea kwamba hajapata ile nafasi. Yaani wewe unaonaje kwa sababu mwenyekiti sasa hivi ni Tundu Lissu.
Ndio.
Yes, na wewe sasa hivi bado uko kwenye Chadema. How do you feel wale wanakupokea? Labda una mawazo yako, how like hawakutengi fulani hivi kwa sababu ulikuwa una support mtu mwingine, wanakupokea kwa mikono yote miwili? Are they giving you a chance?
Cha kwanza ninafurahi kwamba nilihesabu kura na bahati nzuri niliteuliwa mimi mwenyewe. Mimi na meya wa Ubungo Boniface ndo tuliteuliwa tukahesabu kura. Boniface akahesabu za Mheshimiwa Mbowe, mimi nikahesabu za makamu mwenyekiti Wenje. Kwa hiyo ni kwamba tuliushuhudia uchaguzi. Tuliuishi uchaguzi. Tuliyaona na uhakika mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuinuka na kumpelekea mwenyekiti taarifa.
Kweli?
Akiwa VIP.
Oh, really?
Naambia yes mwenyekiti. Kabla nyinyi hamjatangaziwa kabisa.
Kumbe you did it.
Yes, nikaambia mwenyekiti hapa ipo hivi.
Kwa hiyo hao wana bantu ambao wanasambaza sambaza vitu ambavyo havieleweki mitandaoni, wanataka kuchafua chafua Yericko Nyerere kafanya hivi.
Ukishakuwa mwanasiasa, unajua mimi sasa hii na mwaka wa 20 na kwenye siasa, tena siasa za Chadema. Nimeshapita mengi sana. Yaani huku kusemwa, kutukanwa.
Ushazoea.
Sijawahi kufikiria mimi mtu. Ndio maana wasijibu mtu na katika social media mimi wasiblock mtu hata siku moja. Kwa sababu naamini kabisa kwamba naye kutukana kesho leo, kesho ndio mteja wako. Na kesho ndio atakwambia kamanda umetisha. Kamanda hivi. Kwa hiyo nawaelewa hao watu na bahati nzuri nimesoma forensic psychology. Na ifahamu saikolojia ya wapiga kura. Psychological voters lazima uijue behavior zao zipoje.
Ila sasa wait, hapo hapo unavyojua psychology. That means the time ulikuwa unamsupport Freeman Mbowe, your psychology, how was it stating? Yani ilikuwa imegram vipi? Sababu ulikuwa ushaona kama labda unafeli au
Hapana. Siasa ya Dar es Salaam masaa mawili ni mengi sana mtu kubadilika akili. Ndio saikolojia ya siasa. Usije ukasema umezilinda kura mpaka dakika ya 90 unasema tunaingia mchezoni. Yaani kosa dogo tu au pengine mwanya mdogo tu mtu anabadilika. Ndio maana wataalamu wa siasa wanasema kwamba 70% ya kura unaweza ukazitafuta kwenye kampeni nje ya ukumbi. Halafu asilimia 25 ile dakika 3 za kupewa na kuzungumza unaweza ukazitumia. Nitakupa mfano mmoja hivi. Mimi ninahudumu kwa msimu wa 3 kwa wilaya ya Kigamboni kuwa mjumbe mwakilishi kutoka wilaya ya Kigamboni. Katika misimu mitatu yote mimi sijawahi kwenda kupiga kampeni.
The Bantu, The Bantu.